Mwanamuziki wa Injili nchini Tanzania, Joel Lwaga amesema muziki anaoimba ni tiba ya kuondoa mawazo, kwani anaongozwa na Roho Mtakatifu katika kuandaa maudhui ya nyimbo zake. Lwaga amesema hayo leo wakati wa uzinduzi wa msimu wa pili wa tamasha la Wakati wa Mungu.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Kiukweli kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao tumehusika katika tukio la uzinduzi rasmi wa event ya Wakati wa Mungu kuelekea tarehe 15 ya Disemba. Na mimi binafsi nimejiandaa vya kutosha, na niseme tu nina wakati wa kutosha wa kujiandaa mpaka kufika tarehe 15. I'm excited, ninatarajia mambo makubwa zaidi kwa sababu mwaka jana ilifanyika mambo makubwa, na kama theme ya mwaka huu inavyosema so much more, maana yake ni zaidi ya mwaka jana. So mimi binafsi niko excited kuona kile ambacho kitafanyika mwaka huu, lakini pia ninaamini kama Mungu alinitumia kufanya kile ambacho nilifanya mwaka jana, basi mwaka huu Mungu atanitumia kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah, of course, kwa sababu ya unajua sisi tunapoandika nyimbo sio swala la kutumia tu akili peke yake, ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ni Mungu anayetuongoza kwenye kutunga hizi nyimbo, na Mungu anapokuwa anatupa kufanya hivi vitu anakuwa amekusudia mambo mengi kwa watu wake, ikiwemo kuwaponya kiroho, kimwili, emotionally, physically na namna zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nyimbo zetu zimekuwa zikiponya watu, watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipata tumaini waliokata tamaa, lakini pia zinaondoa hata stress kama ulivyosema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaamini kadri siku zinazozidi kwenda Mungu ataendelea kuachia maono zaidi ndani yetu, katika mioyo yetu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo viko bora zaidi.
Kwa majina naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa Simply Special Decor ambao ndo waandaaji wa tukio hili la Wakati wa Mungu. Leo tumekusanyika hapa Hyatt kwa ajili ya kutoa tamko rasmi ya kwamba tumekwenda kulaunch Wakati wa Mungu Season 2. Kwa wale ambao walifanikiwa kufika mwaka jana kwa ajili ya Wakati wa Mungu Season 1, wengi walikuwa na maswali, lini tena tunakwenda kuwa na tamasha hili? Now this is an official launch ambayo tumeitangaza rasmi, tunakwenda kuwa na Wakati wa Mungu tena pale Mlimani City, the same venue. Lineup ya waimbaji wetu mtaendelea kuiona kadri ambavyo siku zinaendelea. Tarehe yetu ni tarehe 15 mwezi wa 12. Karibuni sana. Wakati wa Mungu ni tamasha ambalo linakusudia kukusanya watu ambao kidogo ratiba zao ni ngumu kwa ajili ya majukumu, kwa ajili ya taaluma zao, kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanawafanya wanakuwa wako busy na kushindwa kuhudhuria matamasha ambayo yanakuwa yanaandaliwa kila wakati. Kwa hiyo Wakati wa Mungu inajaribu kufanya tamasha hili mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kukusanya watu hao ambao wanakosa huo muda mara kwa mara. Kwa hiyo watenge muda wao kwa ajili ya kupata wakati huo na Mungu.